Ikiwa unaingia 2025 mwezi Oktoba ndio uchaguzi unafanyika. Watu wanandoza maji, wanashindwa hata kwenda kupiga kura, wako katika kutafuta maji. Hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hili swala hili si swala dogo, ni swala muhimu, ni swala la maisha ya watu ambao hatukuwa na matatizo mazito ya maji kama mwaka huu, bado uzalishaji ulikuwa mdogo kuliko mahitaji, na watu wengi bado tunategemea vianzio visivyokuwa rasmi vya maji. Hatuna utaratibu mzuri na endelevu wa kuvuna na kuhifadhi maji. Nchi nzima ina mabwawa ya kuhifadhi maji machache na mengi yao ni madogo madogo, isipokuwa mabwawa makubwa yanahifadhi maji ya kufua umeme kama vile Mtera na Nyumba ya Mungu. Bwawa la Mwalimu Nyerere bado halijakamilika. Ofisi 9 zinazosimamia mabonde ya maji, Basin Water Offices, hazina uwezo wa kuratibu na kupanga matumizi ya maji katika mabonde yao. Ofisi hizi hazina wataalamu wa kutosha kupata taarifa za hidrolojia ya mabonde yao, matumizi halisi ya maji na kuwa na mipango ya maendeleo ya kuvuna na kuhifadhi maji. Kwa muda mrefu nchi imekosa uratibu wa maji katika mabonde yote, na badala yake serikali inakurupuka wakati maji yamepungua katika mabwawa ya kufua umeme, kuhamisha wafugaji na wakulima wanaofanya shughuli zao katika vyanzio vya maji. Tunahitaji uwekezaji endelevu katika uzalishaji wa maji. Kwa Dar es Salaam, serikali imechelewa sana katika kuwekeza kuyapata maji ya chini. Maji ya chini kwa Kiingereza wanaita aquifer. Sijui kwa Kiswahili chake tunaweza tukaweka aquifer hivyo hivyo ya Kimbiji. Wataalamu wa maji walipima maji ya aquifer ya Kimbiji, wanasema kwamba maji yale ni kama nusu ya maji yaliyoko kwenye ziwa Victoria. Hii aquifer ya Kimbiji ina maji mengi, lakini bado uwekezaji mkubwa katika kuvuna maji haya bado hatujakamilisha, ambayo yanaweza yakasaidia kusukuma maji. Imepunguza sana gharama za miradi ya maji vijijini kwa matumizi ya nyumbani na umwagiliaji mashambani. Pamekuwa na maendeleo makubwa ya teknolojia ya sola, kutumia nishati ya jua kuweza kusukuma maji. Lakini bado sisi hatujaitumia vya kutosha nishati hii kusaidia kadhia ya maji hasa eneo za vijijini. Inabidi serikali na ofisi za mabonde ya maji zipate taarifa ya hidrolojia ya mabonde yao, ziandae mipango endelevu ya matumizi ya maji utakaozingatia matumizi ya maji ya binadamu, mifugo, kufua umeme, kilimo cha umwagiliaji maji na ulinzi wa mazingira, kuzuia ukaukaji wa maji unaosababishwa na binadamu na mifugo yake. Serikali itekeleze mipango endelevu ya ujenzi wa mabwawa ya kuvuna na kuhifadhi maji. Pia kuwahamasisha na kusaidiana na wanavijiji katika swala zima la miradi midogo midogo ya kuvuna maji vijijini. Pia tunahitaji kufungua mabonde ya chini, kwamba maji yaje yatumike kufua umeme, yatiririke yaje kwenye mabonde ya chini yatumiwe katika kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa mfano kuna hekta zaidi ya milioni 1 zinazoweza kutumiwa kwa kilimo katika bonde la chini la mto Rufiji. Sasa hapa panahitaji kuwa na management nzuri, kwa sababu ikiwa mtaharibu vyanzio vya maji vya juu, hamuwezi kuyapata maji katika maeneo ya chini. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati endelevu, na rais hawezi kulijua hili vizuri kabisa, kwa sababu Mama Samia ikiwa unaingia 2025 mwezi Oktoba ndio uchaguzi Unafanyika. Watu wana ndoo za maji, wanashindwa hata kwenda kupiga kura, wako katika kutafuta maji. Hali haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hili swala hili si swala dogo, ni swala muhimu, ni swala la maisha ya watu, lakini pia lina athari zake pia katika hali ya kisiasa. Sisi tunatoa changamoto hii kwa sababu tuna mipango hii tumekuwa tunaiandaa kwa muda mrefu, lakini tunatoa changamoto, hatuna wasiwasi ikiwa serikali iliyoko madarakani itachota chota hii mipango yetu iweze kutekeleza kwa kujihami inapoingia 2025. Kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kuweza kubuni sera nzuri ambazo zinakidhi mahitaji ya wananchi. Sasa kama vyama vingine vinaweza vikaokoteza hapo hapo, nalo ni jambo jema tu kwa upande wetu, kwa sababu tumeanza mambo haya kwa muda mrefu katika masuala ya elimu, masuala ya kodi ya kichwa, yote tumekuwa tunayaeleza na wengine wameyachukua, na sisi tunafurahia ikiwa watayachukua. Kuhusu sensa, jana tarehe 31 Oktoba, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika Agosti mwaka huu. Alieleza kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.74. Tanzania bara karibuni tuko milioni 60, idadi iliyotajwa ni milioni 59.85 na Zanzibar ni milioni 1.89. Kasi ya ongezeko la idadi ya watu ni asilimia 3.2. Sensa ya 2012 ilipomalizika ilikadiriwa kwamba kasi ya ongezeko la watu ilikuwa asilimia 2.7. Nadhani kulikuwa na watu wote hawakuhesabiwa mwaka 2012, palikuwa na underestimate, sipendi kutumia maneno ya Kiingereza, palikuwa na upungufu katika makadirio ya idadi ya watu mwaka 2012. Sasa hii ongezeko la idadi ya watu la asilimia 3.2 ni miongoni mwa ongezeko kubwa duniani. Nchi nyingi hivi sasa hata za nchi za Kiafrika ziko chini ya asilimia 3. Wengine wana matatizo ya sasa ya kuanza idadi ya watu kupungua, kama vile Japani idadi ya watu inaanza kupungua, hata Uchina pia pana tatizo hilo. Sisi kasi yetu ni asilimia 3.2. Kwa hiyo hii ni changamoto. Tukiendelea na kasi hii, maana yake kwamba baada ya miaka 10 kutakuwa na Watanzania milioni 84 na wengi wakiwa ni vijana. Kwa hiyo pana changamoto za kuweza kujenga mipango mizuri ya kuweza kuwapatia ajira hawa vijana, kuwapatia elimu iliyo bora, kuwapatia huduma za afya. Lakini vile vile njia bora ya kupunguza kasi, sio kupunguza idadi. Watanzania tuelewe hapa tunazungumzia kupunguza kasi ya ongezeko. Watu wataendelea kuongezeka, lakini wasiendelee kuongezeka kwa asilimia 3.2. Twende chini ya asilimia 3. Njia bora ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata fursa ya kupata elimu iliyo nzuri na elimu iliyo bora alau mpaka kidato cha 4. Kwamba mtoto kama kianza na shule na miaka 7, anapomaliza kidato cha 4 anakuwa na umri wa miaka 18. Hivi sasa nchini Tanzania kuna tatizo hili la mimba za utotoni. Watu wanapata ujauzito, mtoto wa kike ana miaka 14, 13, 15 anakuwa mjamzito. Sasa ikiwa patakuwa na fursa zilizo bora za kuweza kupata elimu mpaka unamaliza kidato cha 4, inakuwa ni fursa nzuri.